Na watazamaji, leo ni siku ya pili. Edwin Sifuna pamoja na timu ya Linda Mwananchi wanaendelea na ziara zao za kisiasa kule upande wa Mulembe Nation. Hapo jana walikuwa maeneo ya Busia County na leo wameingia Kakamega County ambako, watazamaji wangu, kumekuwa na total shutdown. Kwa kweli huu ni msafara mkubwa wa kisiasa ambao hata hatukushuhudia kule upande wa Trans Nzoia pamoja na Bungoma County. Walisema ya kwamba Edwin Sifuna hataingia Kakamega County. Walisema ya kwamba akikuja pale watakuja kumfurusha, lakini je, aibu ni kwa nani sasa hivi? Kwa sababu kama kuna kiongozi ambaye amekuwa unstoppable hata kwa kutumia goons, hata kwa kutumia maofisa wa polisi ni Edwin Sifuna. Hii ni movement, watazamaji wangu, hakuna yoyote ambaye anaweza kuisimamisha. Wikendi ya tarehe 16, watazamaji wangu, msisahau ya kwamba tutakuwa tunaelekea moja kwa moja mpaka kule upande wa Homa Bay County ambako kuna hali ya wasiwasi ambayo imeanza kushuhudiwa. Viongozi wa ODM wale ambao walibaki kwa broad based government wanamuonya Edwin Sifuna pamoja na timu yake ya Linda Mwananchi wasikuje na mambo ya one term. Wakifika pale wajue ya kwamba ni eneo la two term, lakini ole wao kwa sababu two term movement nimewaelezea kwamba it is becoming unstoppable. Kabla sijafahamisha kwa kiundani, mtazamaji wangu, kuhusiana na mapokezi ambayo Edwin Sifuna ameyapokelea siku ya leo kule upande wa Kakamega County, ningependa kukuomba ulike video na pia uweze kushare ndiposa iwafikie watazamaji wengi waweze kujua vile hali imekuwa siku ya leo kule upande wa Bungoma County. Na wewe mtazamaji wangu, weekendi ya leo ikiwa ni Jumamosi, sijui unanitazama ukiwa wapi? Je, upo nyumbani sasa hivi? Upo kazini? Ama wewe umejitokeza tu mtaani ili uweze kujivinjari? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu. Na sasa nataka nikupatie fursa kwanza kabisa uweze kujionea vile ambavyo maelfu ya supporters wa Edwin Sifuna, maelfu ya baba Raila Amolo Odinga walijitokeza siku ya leo kule upande wa Kakamega County, ambako pia Deputy Party Leader wa DCP Mheshimiwa Cleophas Malala amejiunga na timu ya Linda Mwananchi. Kwa kweli watazamaji wangu, mambo yanazidi kuchemka na ni tisho kubwa kwa William Samoei Ruto kuona ya kwamba lile jambo ambalo anajaribu kulizuia haliwezi likazuilika kabisa. At the end of the day, DCP itakuja kufanya kazi na Linda Mwananchi leaders pamoja na the all other opposition parties ambazo zimeungana ili kuhakikisha kwamba zitamng'atua William Samoei Ruto tunapoelekea pale kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027.
Mnajua vizuri sana mimi ni deputy party leader wa Riggy G. Mnajua mjui? Niko na taarifa, nitoboe sitoboe? Nitoboe sitoboe? Leo ni mwecheche, ni mwecheche. Mheshimiwa Rigathi Gachagua amenituma, amesema ako tayari kuunga mkono Edwin Sifuna awe rais wa Jamhuri ya Kenya.
Hivyo nataka niwashukuru. Jambo la pili, niwashukuru kwa sababu miaka hiyo yote ambayo nimekuwa katibu mkuu wa chama cha ODM, mmesimama na mimi, mmesimama na baba. Nataka mjipigie makofi kwa kazi ambayo mmefanya. Lakini bwana Lofwe, nyinyi vile mnajua baba akikufa kwa boma, unasikia jamaa wameingia wamehepa na mjane, wameingia kwa store wameuza mahindi, ng'ombe wamefungua kamba wameenda nazo. Baba yangu alipokufa wakasema nzige wanaingia ndani ya ODM, wakaanza kudili na sisi moja kwa moja. Kwanza wakatoa Mheshimiwa Osotsi kama naibu wa Raila, wakatoa wengine katika makamati, alafu wakakujia Sifuna. Sasa siku hizi yale mataji yote baba alikuwa amenipatia wamechukua yote.
Wamechukua yote. Mlikuwa mnanijua kama SG, walichukua hiyo. Nilikuwa naibu wa Kiranja, wamechukua hiyo. Lakini tulikuwa kule Taita Taveta, vijana wakasema ni wachane na hiyo vitu, sasa wanataka kunipa title lingine. Muliwasikia? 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 Wanasema niitwe nani? Niitwe nani? Na kwa sababu tuko hapa Sabatia, nataka kutuma ujumbe spesheli kwa baba yangu mmoja ambaye pia amenilea ndani ya chama cha ODM, Mheshimiwa Oparanya. Mheshimiwa Oparanya, mimi nakuheshimu sana, lakini leo nimekuja Sabatia na nataka kukuomba wewe kura yako, Mheshimiwa Oparanya.
Na watazamaji, kwa kweli kama vile ambavyo umeweza kujionea hapa, hata gun ama mtu angejaribu kuvuruga huu mkutano wa Edwin Sifuna, hakuna ile kala ambayo angeweza kukumbana nayo katika hizi ziara za Linda Mwananchi. Wakati walikuwa kule upande wa Bungoma, kuna baadhi ya goons ambao walijaribu kuvamia ule mkutano wa Edwin Sifuna, lakini ole wao kwa sababu waliweza kudhibitiwa na huu umati ama supporters wa Edwin Sifuna. Kama kuna kiongozi ambaye anajiamini, kiongozi ambaye anajua yupo salama mikononi mwa supporters wake ni Edwin Sifuna, kwa sababu ni wao wamekuwa wakimuokoa wakati hawa goons wanajaribu kuvuruga mikutano za Linda Mwananchi. Unaona ya kwamba ni hawa supporters wa baba, ni supporters wa Edwin Sifuna ndio wanakabiliana na wao, hawawezi wakatoboa kwa sababu wanalipwa wakiwa wachache. Hawa goons wanaweza kulipwa kama 10 ama 20 ama tuseme 50, lakini je, wataweza kukabiliana na umati wa watu 10,000 ambao wanamfuata Edwin Sifuna? Ni jambo ambalo lisilowezekana kabisa, na ndio unaona sasa hivi mikutano ya Linda Mwananchi inaendelea ikilainika, inaendelea kufanyika bila fujo, bila tear gas, bila goons, na tunasubiri tuone kule upande wa Homa Bay County kama mambo yatakuwa ni shwari ama wataweza kuvamiwa, kwa sababu kulingana na matamshi ambayo tunayasikia kutoka kwa viongozi wa ODM ni kwamba kuna fujo na ghasia ambazo zitashuhudiwa huko endapo hii movement ya one term itaenda kuimba one term kule upande wa Homa Bay County. Sijui ni kwa nini wako na wasiwasi hivi watazamaji wangu, kwa sababu hata wao wamekuwa wakizuru counties zingine na wanaimba mambo ya two term, counties ambazo ni za one term, maeneo ambayo ni ya one term, bado wamekuwa wakiimba two term na hakuna mtu ambaye amekuwa akiwafurusha ama kuwavamia ama kuleta goons. Lakini unaona ukienda kule upande wa Luo Nyanza, wao wanasikia uchungu wakati mnasema one term. Lazima ground izungumze, mpigaji kura ndio mwamuzi, sio hao viongozi. Hili ni jambo ambalo viongozi wanalisahau. Hamwezi mkalazimisha ground imsupport William Samoei Ruto. Wacha Sifuna akuje na one term, ground yenyewe ndio itaamua kama mambo kwa ground ni one term ama ni two term. Hii ODM iko na wasiwasi sana watazamaji wangu, na vile ambavyo Edwin Sifuna amekuja kuwa maarufu zaidi, amekuja kujikuza, amekuja kujiendeleza kisiasa kuliko vile ambavyo alikuwa katibu mkuu wa chama cha ODM. Walimfurusha wakidhani ya kwamba watammaliza kisiasa, wakidhani ya kwamba hatakuja kusikika mahali, lakini kile ambacho hawakujua ni kwamba Sifuna alikuwa mioyoni mwa watu. Hata wakati baba Raila Amolo Odinga alikuwa hai, Wakenya walikuwa wanajua ni nani ambaye atakuja kuwakomboa hapa ndani ya ODM in case anything happens. It has already happened and Kenyans are focused with team ya Linda Mwananchi. Hii ingine ya ODM, watazamaji wangu, tumekuwa tukijionea mambo ambayo wanakumbana nayo pale ground. Wananchi wanaondoka kwenye mikutano zao, hawataki kuwasikiza, wanawaheko, fujo, ghasia kila saa. Yaani ni chama ambacho watazamaji wangu kimekuja tu kubaki jina. Hii ODM ni kama ilikufa na baba Raila Amolo Odinga, na kama wanataka kuifufua ni kupitia tu kwa Edwin Sifuna. Njia ingine yoyote ile sidhani kama kweli itaweza kufufua hiki chama cha ODM. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mnaona vipi kuhusiana na hii safari kubwa ambayo itakuwa inaelekea kule Luo Nyanza tarehe 16. Mnaona kweli Edwin Sifuna atapatana na vikwazo, atavamiwa na goons ama atafanya mikutano zake za amani? Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, na msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kuhusiana na ripoti ambazo tunaendelea kuzipata hapa nchini Kenya. Kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.